Habari za mchana wanahabari wenzangu, habari za Jumatatu ya leo. Ningependa tu nitoe mwelekeo wa Simba Sports Club katika wiki hii ambayo imeanza leo. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo yetu ya jana, matokeo mazuri ya ushindi mzuri, ushindi ulioambatana na soka safi, soka lenye ladha ya maziwa na asali, soka yenye ladha ya kuburudisha, na ndicho tunachokitaka this season, sio tu kushinda, lakini kuwapa burudani washabiki wanaolipia viingilio vyao na wale wanaolipia ving'amuzi vyao kutoka kwa wadhamini wenza wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania au washirika wa ligi kuu ya Tanzania Azam TV. Kwa hiyo tunaendelea kuwapongeza wachezaji wetu na benchi la ufundi kwa kuwapa burudani na kutoa ushindi mzuri kwa Jumapili ya jana. Mwelekeo wetu hivi sasa ni kwamba timu leo iko katika mapumziko ya siku nzima, lakini kesho mchana itaingia kambini, kwa maana itakutana kwa pamoja na baadaye kuelekea Chamazi kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya African Lyon. Huu ni utamaduni ambao mwalimu wetu Sven ameuanzisha kuwapa match fitness wale wachezaji ambao katika mechi ya ligi hawajatumika, lakini tutaamini katika mechi ya kesho pia kocha atatumia kuangalia mapungufu mbalimbali ambayo anayaona kwenye kikosi chake hivi sasa. Baada ya mchezo wa kesho Jumatano, timu itaingia kambini na wachezaji wote na wataanza mazoezi ya asubuhi gym, na baadaye kuendelea jioni kwa mazoezi ya uwanjani kabla ya kuwasubiri Gwambina FC. Mechi inayofuata viingilio vitakuwa vile vile ya shilingi 3,000, 5,000, 10,000 na 15,000, na itakuwa Jumamosi kwenye dimba kuu la taifa kwa maana ya Mkapa, na ni mechi ambayo tunajua inaweza ikawa kipimo vile vile kizuri kabla ya kuelekea Dodoma na Rukwa kwenye mechi nyingine za ligi. Tunaamini mchezo huu utakuwa mzuri sana, lakini ni waombe radhi washabiki wa soka hususan wa Simba ambao jana walikumbana na changamoto kadhaa za uingiaji. Tunajaribu kuongea na wenzetu ambao wanasimamia mauzo ya tiketi kwenye viwanja vya mpira hivi sasa, hususan kwa Mkapa na Uhuru, kuona namna gani ya kutengeneza utaratibu rafiki zaidi ambao hautawakwaza washabiki hawa ambao wameanza kuitikia wito wa kuja viwanjani katika mechi za ligi. Najua zipo changamoto lakini tunaziface, na kingine ni kuwaomba washabiki wetu sasa waanze kuwa na ule utamaduni wa kununua hizi tiketi ambazo ni za kisasa mapema zaidi kuliko kukimbilia siku ya mechi. Changamoto kubwa ni kwamba tunao baadhi ya watu hupenda kununua tiketi siku ya mchezo wenyewe. Hii kusema kweli inapelekea misongamano isiyo lazima. Tunawaomba sana, tunawasihi sana kwamba sasa tuwe na utamaduni wa kununua kadi hizi ambazo ni kama kadi za kielektroniki hivi, kwa mfano wa kadi za ATM. Waanze sasa kununua mapema, waanze kununua mapema. Hili jambo natakiwa tulifanye kwa nguvu sana, lakini niwaombe washabiki wetu radhi tena, lakini niwaambie kwamba tutakwenda kutoa elimu sahihi katika kipindi cha siku mbili tatu hizi juu ya matumizi ya mfumo wa kadi hizi za kisasa. Kwa hiyo nitangulize kuwaomba radhi, lakini niwaambie changamoto iliyopo ni ya wao kupenda kununua kadi siku ya mchezo wenyewe. Naamini kwamba katika mchezo wa Gwambina challenges ambazo tumeziface kwenye mchezo wa jana kuhusu ticket tutazipunguza kama sikuziondoa kabisa. Asanteni sana wanahabari, naamini mtaendelea kushirikiana na bingwa wa taifa hili katika kuhabarisha, kuburudisha na kutoa elimu sahihi juu ya football maridhawa ambayo imeonyeshwa jana na inayotarajiwa kuonyeshwa msimu mzima unaokuja. Muwe na siku njema na asanteni.